Amen.
Simiyu kutoka kanisa la JCC pale Kitale.
They have been with us from Thursday and we are concluding today.
Amekuwa nasi tangia Alhamisi na wanahitimisha leo hii.
Let's stand. I've not told you to sit.
Tusimame, sijawaambia kuketi bado.
You don't receive somebody of this caliber while you are sitting.
Hampokei mtu wa aina hii mkiwa umeketi.
Servants of God, you honor them.
Watumishi wa Mungu mnawaheshimu.
Somebody you honor, you don't sit when he has to take over.
Na yule mtu unamheshimu hufai kuketi wakati anachukua usukani.
And even when he greets you, you don't sit down. When you honor somebody, when he's greeting you, you stand.
Hata anapokusalimu, unayemheshimu anapokusalimu unastahili kusimama.
Hawasikii. Mwambie mtu ambaye unaheshimu akikusalimia unasimama. Unasimama. President hawezi kutake over na umekaa hapo unashangaa. Hey, president, sasa unataka kuongea na sisi. Hapana, unasimama. That's why national anthem inachezwa na kila mtu amesimama. Ni kupeana heshima. Amen. Lazima tujifunze kuheshimu watumishi wa Mungu. Mimi nimewafunza hapa na naendelea kuwafundisha hapa kuheshimu watumishi wa Mungu. Msipoheshimu wale ambao ni wa nje, hamtaniheshimu hapa. Amen. Let's put our hands together as we welcome Pastor Smith to come and take over.
Vizuri, kumkaribisha mchungaji Simiyu.
Hallelujah. I said hallelujah, praise the Lord.
Amen.
Once again, I want you to turn around to your neighbor.
Mara tena nataka umgeukie jirani umkaribishe.
Just welcome them. Amen. Hallelujah.
Amen.
It's wonderful to know who is sitting next to you.
Inafaa sana kujua nani ameketi kando yako.
Hallelujah. Let's have our seats, please.
Tupate kuketi tafadhali.
Maybe before I say what I want to say,
Labda kabla niseme kile nataka kusema,
I want to give an opportunity to my brother, Apostle Moses,
nataka nimpe fursa ndugu yangu ama kaka yangu mtume
a fellow servant together with me, just to greet us, because he's not going to be with us in the service.
atusalimu tu, manake haendi kuwa nasi katika ibada,
He's going to be with us in the other service of the children.
anaenda kuwa katika ibada ya watoto kule.
Praise the name of the Lord. Please just say one.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How are you?
Mko vipi?
You are blessed people.
Nyinyi watu wabarikiwa.
I'm Apostle Moses.
Mimi ni Mtume Musa.
I'm blessed to be here again.
Nimebarikiwa kuwa hapa mara tena.
You are nice people.
Nyinyi watu wazuri, tunawapenda
We love you. And Jesus loves you more.
na Mungu Yesu anawapenda zaidi.
Be encouraged
Himizikeni ya kwamba Mungu atakutana mahitaji yenu.
that God will meet your needs. I don't want to say much.
Sitaki kusema mengi, nataka kusherehekea kule na watoto.
I want to celebrate the children. God bless you.
Mungu awabariki.
Let's clap for him as he goes, please.
Pigieni makofi anapoondoka.
Hallelujah, praise the Lord. Wonderful praise and worship team, please.
Amen.
Let's appreciate them as they go down, please.
Mwapigie makofi hao wanapoondoka.
Thank you for the wonderful service you are doing here.
Asanteni kwa ibada nzuri mnafanya hapa, huduma nzuri.
Hallelujah, praise the Lord.
Amen.
Now let me say thank you very much to my friend and my brother, Pastor John.
Wacha niseme shukrani kubwa sana kwa mchungaji kaka yangu na hata rafiki yangu Yohana.
And as I say this from the depth of my heart,
Na nasema hivi kutoka kilindini mwa moyo wangu.
man of God, thank you for allowing us to be here,
Mtumishi wa Mungu, asante sana kwa kuturuhusu kuja hapa,
giving us an opportunity to do what God has called us to do.
kutupa fursa kwa kufanya kile ambacho Mungu ameturuhusu kufanya.
If you never allowed us to be here,
Angeruhusu tuwe hapa,
we couldn't have done what we have done.
hatungelifanya kile tumekifanya.
My brother, thank you.
Kakangu, asante.
May the Lord God bless you big.
Acha Mungu awakubariki sana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me also say thank you to God for allowing us to do this ministry here.
Niseme pia shukrani kwa Mungu kwa kuturuhusu kufanya huduma huu mahali hapa.
It has been joy serving together with you people.
Imekuwa ni furaha kutumika pamoja nanyi watu.
From Thursday until today.
Tangia Alhamisi hadi leo hii.
It has been really wonderful.
Imekuwa ya ajabu sana.
Amen. Now let me say something about our team.
Acha niseme kitu kuhusu kikundi chetu.
About few years ago, the Lord God spoke to my heart
Miaka michache iliyopita Mungu alinena moyo wangu
to do what we are doing.
kufanya kile tunakifanya.
And from that time we have been preparing ourselves
Na tokea siku hiyo tumekuwa tunajiandaa
on how we can do ministry beyond the four corners of our churches.
namna gani tunaweza fanya huduma kupita kona nne za kanisa letu.
It was not really easy,
Haikuwa rahisi vile,
but by the grace of God, God helped us.
lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alitusaidia.
Somebody praise the name of the Lord.
Mtu msifu Bwana.
We have men of God that are working together with us.
Tumekuwa na watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wanafanya kazi pamoja nasi.
We have bishops from Uganda that are part of this team.
Tuna maaskofu kutoka kule Uganda ambao ni sehemu ya kikundi hiki.
We have friends, pastors and apostles from Kenya here,
Tuna marafiki wachungaji na mitume kutoka hapa Kenya,
in Mombasa, in Lodwar, everywhere we go.
kule Mombasa, Lodwar na popote tunapokwenda.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And what we are doing in our mission is that we actually, everywhere we go, we ask God to give us the grace
Na kile tunakifanya katika huduma hii ni kwamba popote tunakwenda tunaitisha neema ya Mungu.
to talk about one thing:
Tunanena kitu kimoja tu,
fulfilling the Great Commission.
kutimiza mwito mkubwa wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It's one of the commissions, the commands that the Lord gave us,
Ni mojawapo ya amri ambazo Mungu alitupa,
but that it appears as if it is gradually getting forgotten.
lakini inakaa ni kana kwamba inasahaulika.
But we are praying and believing God to help us,
Lakini tunaomba na kuamini Mungu kwamba apate kutusaidia,
that wherever the Lord opens doors for us,
ya kwamba popote Mungu atatufungulia milango,
we stir up the hearts of the believers,
sisi tunachochea mioyo ya waaminio
that they may grow up to discover exactly what God has called us to do.
ili watakuwa na kuja kutambua kile ambacho Mungu ametuita kufanya.
And that is why we are here.
Na ndio maana sisi tuko hapa.
About 2 weeks ago, we were in Iganga, Uganda,
Wiki mbili ambazo zimepita tulikuwa pale Iganga kule Uganda
doing the same thing that we are doing here.
tukifanya kazi ile ile ambayo tunafanya hapa.
And by the grace of God, also God gave us an opportunity to minister to the inmates
Na kwa neema ya Mungu tukapata kibali cha kuwahudumia hata wafungwa
at the Iganga prisons.
katika pale Iganga, sehemu ya wafungwa.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And so I enjoy doing what I'm doing.
Kwa hivyo nafurahia kufanya ninachokifanya.
From here, we are moving to Bungoma, to Kimilili,
Toka hapa tunakwenda Bungoma, kisha Kimilili kwa majuma mawili yajayo,
in the next 2 weeks, doing the same thing that we have been doing here,
kufanya kazi ile ile ambayo tumeifanya hapa, kuwafikia wale waliopotea.
reaching out to the lost. Praise the name of the Lord. And I think after that, we shall be going to Lodwar.
Amen.
There is a meeting coming up in Lodwar.
Nadhani baada ya hapo Kimilili tutakwenda Lodwar, kuna mkutano pia unapangwa kule.
From Lodwar, we shall be going to Dar es Salaam.
Toka Lodwar tutakuwa tunakwenda Dar es Salaam.
From Dar es Salaam, we go to Mombasa.
Toka Dar es Salaam tutakwenda Mombasa.
From Mombasa, we go to Machakos.
Toka Mombasa tutakwenda Machakos.
And I think we shall be coming to the end of the year.
Na nadhani tutakuwa tunafika tamati ya mwaka.
Please, I want you to pray together with us.
Tafadhali nataka muombe pamoja nasi na mtushikilie katika maombi yenu,
Support us in your prayers, that the grace of God may abound.
ya kwamba neema ya Mungu iwe nasi.
It is not very easy to do what we are doing,
Si rahisi kufanya kile tunakifanya,
knowing that most of us are family men,
kujua kwamba wengi wetu ni watu wa familia, wanaume wa familia,
leaving our families and sometimes stealing from our families,
kuacha familia zetu na wakati mwingine kuibia hizo familia zetu,
that we may be able to go out and preach.
ili angalau tuende nje tukapate kuhubiri Injili.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Our team, we work under the umbrella of the New Level Outreach Network,
Kikundi chetu tunafanya chini ya New Umbrella Outreach Network,
but we come from different churches. I am a minister, I'm a pastor in JCC.
lakini tunatoka katika makanisa mbalimbali. Mimi binafsi ni mchungaji wa JCC na kanisa langu liko pale Kitale,
We have our church in Kitale. My brother Apostle Moses comes from Deliverance Church.
na Apostle Moses, Mtume Musa na anatoka kwa Deliverance Church.
So when we go back to Kitale, every one of us goes back to their churches.
Tukifika Kitale kila mtu anaingia kanisa lake.
We have another pastor, a reverend from the Cornerstone Church.
Tuna mchungaji mwingine ambaye ni kasisi kutoka kanisa la Cornerstone.
So this thing is not about JCC.
Kwa hivyo haya mambo si ya JCC.
So when you hear me again coming to Rwanda another time in another church, please just understand me.
Ukinisikia nimekuja Luanda kanisa lingine utanielewa sasa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Are we together, brethren?
Tuko pamoja wapendwa.
Hallelujah. Now, Pastor has actually spoken about what I wanted to Recap with this morning.
Amen. Kwa kweli mchungaji amezungumzia kile nataka kupitia tu ama kugusa,
And I'm happy because he has made my work easier.
na nina furaha kwa sababu amerahisisha, manake ameshapitia.
Nevertheless, I have something again to share with us.
Hata hivyo nina kingine cha kushiriki nasi.
Please, if you have your Bible, let's go to Exodus chapter 3.
Tafadhali kama una Biblia yako kwende katika Kutoka 3.
Exodus chapter number 3.
Kutoka sura ya 3.
We will read from verses number 1.
Tutasoma toka penyewe.
Chapter 3 from verse number 1.
Kutoka 3 kuanzia mstari wa kwanza.
We shall read a couple of scriptures and then jump to chapter 4.
Tutasoma baadhi ya mistari kisha tutakwenda sura ya 4.
Please allow me to read in English as you follow in your Bibles.
Niruhusu nisome katika Kiingereza ukifuata kwenye Biblia yako.
Is that agreeable? From verse number 1, the Bible says, Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert and came to the mountain of God, even to Horeb. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consumed. And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is burnt. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush and said, Moses. And he said, Here I am. And he said, Draw not nigh hither. Put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground. And moreover he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people. Please, you can underline verse 7 in your Bible.
Naweza pigia mstari wa 7.
And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and have heard their cry by the reason of their taskmasters, for I know their sorrows. And I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up out of the land unto a good land, and a large, unto a land flowing with milk and honey, unto the place of the Canaanites, the Hittites, and the Amorites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites. Verse 9, and now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, and I have also seen the oppression wherein the Egyptians oppress them. Come now, therefore, and I will send thee unto Pharaoh, that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt. Now this is a quite long reading.
Hiki ni kifungu kirefu sana.
But let's read chapter 4, verses number 1.
Tusome sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sorry, let's read verse 10. Chapter 4, verses number 10.
4:10. Kutoka 4:10.
And this is what the Bible says. And Moses said unto the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither heretofore, nor since thou hast spoken unto thy servant. But I am a slow of speech and a slow tongue. And the Lord said unto him, Who has made man's mouth? Or who maketh the dumb or deaf or seeing or the blind? Have not I the Lord? And now therefore go, and I will be with you with thy mouth, and teach thee what thou shalt say. And he said, O my Lord, send I pray thee by the hand of him whom thou wilt send. And the anger of the Lord was kindled against Moses. And he said, Is not Aaron the Levite thy brother? I know that he can speak well, and also behold, he cometh forth to meet thee, and when he sees thee, he will be glad in his heart. Now, I want to talk about a subject that I really cherish this morning.
Nataka kuzungumzia mada ambayo ninaienzi sana asubuhi hii,
That God is looking for somebody.
ya kwamba Mungu anamtafuta mtu.
I want you to think about it.
Nataka uliwazie jambo hilo.
When you read the Bible, or rather throughout the history of the Bible,
Unaposoma Biblia ama historia ya Biblia,
you realize that at different stages,
unapata kugundua kwamba katika viwango mbalimbali
God has been raising up different people for different purposes.
Mungu amekuwa anawainua watu mbalimbali kwa kusudi mbalimbali.
Talk about the days of Abraham.
Azungumza kuhusu enzi zile za Abrahamu, hata zile siku zake Musa.
Talk about the days of Moses. Talk about Jeremiah, Isaiah, Ezekiel.
Zungumzia Yeremia, Isaya.
God has been looking for people at any given generation to perform a certain function.
Mungu amekuwa akitafuta watu kwa kila kizazi ili wafanye kusudi fulani.
Even in the days where we are living, Church of the Living God, God is still looking for somebody.
Hata enzi hizi ambazo tunaishi kanisa la Mungu, bado Mungu anamtafuta mtu.
Are you listening to me? And this is the message that I wanted to hear this morning.
Mwanisikiza ya kwamba huu ndio ujumbe nimetaka upokee asubuhi hii.
God has been looking for people, men and women,
Mungu amekuwa akitafuta watu wa kike na wa kiume,
ordinary people from our midst,
watu wa kawaida tu katikati yetu, ili wafanye kitu
that he may make them become something and send them out to do his own purpose.
ili awatume watimize kusudi lake.
Now, the church has to come to that realization
Na kanisa linastahili kufika pale kutambua hiyo,
that in a generation like where we are living,
ya kwamba katika kizazi kama vile mahali tunaishi,
where norms are not happening the way we want them to happen.
pale ambapo vitu havikwendi kawaida na vile tunatarajia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God is looking for a man and a woman.
Mungu anatafuta mwanamume na mwanamke,
Vessels that are simple before the eyes of men,
vyombo ambavyo ni vya kawaida tu mbele ya watu,
that God can work on them and use them.
ya kwamba Mungu avishughulikie ili avitumie.
Now, when you realize that, and when you realize that I am ready,
Unapotambua hilo na ukitambua kwamba ni tayari,
then you become someone to be used of God.
kwa hivyo unakuwa mtu wa kutumika na Mungu.
In the generation where Moses was living, something bad was happening.
Katika kile kizazi ambapo Musa alikuwa anaishi, kitu kibaya kilikuwa kinatokea.
The Bible talks about the captivity of the children of Israel.
Biblia inazungumzia ule utumwa wa wana wa Israeli, na tunazungumzia kule kufungwa ama wafungwa watumwa kule Misri karibu miaka 400
And we talk about the captivity in Egypt. The Bible says for a period of about 400 years, the children of Israel were in captivity.
wana wa Israeli walikuwa katika utumwa,
And that was in the land of Egypt.
na pale ilikuwa katika nchi ya Misri.
Are you listening to me, friends?
Je, mwanisikiza marafiki?
But a time came, the Bible says,
Lakini wakati uliwadia, Biblia inanakili, wakati Yusufu aliaga,
when Joseph died, there was a Pharaoh who came to power,
kulikuwepo Farao ambaye alikuja mamlakani,
who never knew the story of the Israelites.
ambaye hakujua hadithi yoyote kuhusu wana wa Israeli.
And that was the beginning of their troubles and affliction.
Hapo ikawa ni mwanzo wa matatizo na kuteswa kwao.
They went into a very hard time in their lives.
Wakapitia wakati mgumu maishani mwao.
But I want to thank God for one thing.
Lakini nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya jambo moja,
That though they were going through some hard time, there is one thing that they realized.
ya kwamba ingawa walikuwa wanapitia mambo magumu, lipo jambo moja ambalo waliligundua, ya kwamba Mungu aliye mbinguni anasikia maombi.
That our God in heaven hears prayers. And listen to me, my brothers in Luanda.
Na nisikizeni kaka zangu hapa Rwanda, ya kwamba Mungu wetu si binadamu.
But our God is not a man. When we kneel down and pray and ask Him,
Tunapochonga magoti kuomba na kumuita, kwa kweli Mungu hujibu maombi yetu.
for sure God answers our prayers. And I came today to tell you this.
Na nimekuja leo kuambia haya,
It doesn't matter how long you have been praying and what you have been praying for.
haijalishi umeomba muda gani na kipi ulikuwa unakiombea, tunaye Mungu anayesikia,
We have a God who hears. And when He hears, my friend, He does it.
na anaposikia rafiki anatenda.
I said when He hears, He does it.
Nimesema akisikia anatenda.
Our God does not have ears just for the sake of having ears.
Mungu wetu hana masikio kwa ajili tu ya kuwa na masikio,
But He's a God who hears.
ila ni Mungu anayesikia.
Now listen to what the Bible says.
Sasa sikiza kile Biblia inasema katika sura ya 3,
In chapter number 3, when the affliction and sorrows increased,
wakati kuteswa na mahangaiko yaliongezeka,
the Bible says that the children of Israel cried unto God.
Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakamlilia Mungu.
They never prayed normal prayers.
Hawakuomba maombi ya kawaida
A time comes when you have to cry before God.
Wakati unawadia ambapo unastahili kumlilia Mungu,
When we have to come out of the level of knowing God too much.
pale ambapo tumefika kile kiwango cha kumjua Mungu zaidi,
That now instead of praying, we cry.
ya kwamba zaidi sasa, kando na kuomba, sasa tunalia.
And the Bible says that they cried, they lifted up their voices to God.
Na Biblia inasema ya kwamba walilia na wakainua wakapaza sauti zao kwa Mungu na wakamlilia Mungu
And they cried to God because of the hardship they were going through.
kwa sababu ya hali ngumu walikuwa wanapitia,
Because of the Egyptian taskmasters.
kwa sababu ya wale watu walio wanaotumikisha kazi kule Misri.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
Are you listening to me?
Unanisikiza kweli?
When they cried to God, the Bible says that God heard their prayers.
Walipomlilia Mungu, Biblia inasema kwamba na Mungu akasikia maombi yao.
Listen to me, my friends.
Nisikizeni marafiki,
When God hears our prayers,
wakati Mungu anasikia maombi yetu, Mungu anatuma jibu,
God sends an answer. Or God sends somebody to come for your rescue.
ama Mungu hutuma mtu aje ili kukusaidia.
Are you listening to me, somebody?
Je, mwanisikiza?
When they lifted up their voices, God heard their voices.
Walipoinua sauti zao, Mungu alisikia sauti zao, na Mungu akaanza kumtafuta mtu.
And God started looking for somebody. Listen to me, my brothers in Rwanda.
Sikiza kaka zangu Luanda, haijalishi unatoka wapi.
It doesn't matter where you are coming from. My friend, listen to me. God is looking for somebody.
Rafiki nisikize, Mungu anamtafuta mtu,
And that is why we are talking about the Great Commission.
na ndio maana tunazungumzia kule kutumwa.
It is not about people.
Si kuhusu watu, haihusu watu,
It is not about people. But it's about a person.
lakini inahusu mtu.
Are we together, friends?
Tuko pamoja marafiki,
Because many times when we talk about pluralism,
kwa sababu kwa wakati tunaongelea ujumla.
are you listening to me?
Mwanisikiza marafiki,
Some people pushes mandate to their neighbors.
watu wengine huwasukumia majukumu watu walio karibu yao, wanasema hata nisipofanya jirani atafanya.
They say, even if I don't do it, my neighbor will do it. But a time has come when we have to narrow everything to ourselves.
Lakini wakati umewadia ambapo tunastahili kuleta kila kitu kwetu.
And so God was looking for somebody.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anamtafuta mtu,
And God, when he was looking for somebody,
na kwa sababu Mungu alikuwa akimtafuta mtu,
he comes to a young man by the name Moses.
anamjia kijana mmoja ambaye anaitwa Musa.
Now, Moses was not a respectable person in the society that time.
Kwa kweli Musa hakuwa mtu ambaye anaheshimika kwenye jamii yake.
Actually, he was a renegade, a runaway.
Kwa kweli alikuwa mtu ambaye amekataliwa, ni mtoro tu.
Are you listening to me?
Mwanisikiza kweli?
Taking care of the flock of his father-in-law Jethro.
Alikuwa analinda kundi tu la kondoo wa mkwewe.
Just imagine a person who is a caretaker of flocks and cows and sheep.
Kwa kweli tazama tu mtu ambaye anachunga ama kulinda kondoo,
Do you think he was the only person to be used by God? No.
unadhani yeye alikuwa mtu pekee kutumika na Mungu?
There were better people.
Hapana. Watu wengine walikuwa wazuri,
Maybe in the universities that were there during those days.
hata kuna wale walikuwa chuo kikuu kwa siku hizo, lakini Mungu anamjia huyu kijana.
But God comes to this young man. When he was taking care of the flock, he was not aware.
Alikuwa anatunza lile kundi la kondoo, hakuwa anajua.
And this morning, as I speak, there are people who are not aware
Na asubuhi hii ninaponena hivi, kuna watu ambao hawajajua ya kwamba Mungu alikuwa akikutafuta, na nimekuja kunena nawe kiunabii.
that God has been looking for you. And I came to speak to you prophetically. There is somebody here that God has to single out.
Yupo mtu hapa ambaye Mungu anastahili kumnyanyua.
If you can hear me and hear me very well, the power of God and the grace of God will start working in your life.
Iwapo waweza kunisikia na kunisikiza vyema, ya kwamba nguvu za Mungu na neema ya Mungu itaanza kufanya kazi maishani mwako.
Because it is not by power, it's not by might.
Kwa kweli si kwa nguvu na si kwa uweza, si kwa ajili ya elimu tulionayo,
It is not by our education. It is not even by where we are coming from.
hata si kwamba mahali ambapo tunatoka,
It is only by the grace of God.
ila ni kwa neema tu ya Mungu.
When you are ready and willing, the Bible says that you shall eat the good of the land.
Ukiwa tayari na unaona tayari, Biblia inasema kwamba na mtakula matunda ya nchi.
Are you listening to me?
Je, mnanisikiza?
Listen to me, watu wangu.
Sikizeni watu wangu,
God is not looking for some white people from somewhere. I was in Uganda and I was surprised.
Mungu hatafuti tu kwamba mzungu. Nilikuwa kule Uganda na nikashangaa,
Most of our people in Uganda are waiting for white men.
watu wengi kule Uganda wanatafuta wazungu.
You cannot do a meeting like this one in Uganda if you don't support it.
Huwezi fanya huduma kama hii kule Uganda kama huiungi mkono.
Our previous clinic in Uganda
Kwa kipindi chetu cha mwisho kule Uganda
had a very big budget.
ilikuwa na bajeti kubwa sana,
But we have to do it because our focus is not on how much money we are going to use, it's on what is the outcome, the results.
Tulistahili kuifanya kwa sababu tulikuwa tunaangalia matokeo, hatukuwa tunaangalia ni nini tunawekeza.
But then we had to speak to our brothers because they need to understand the gospel is expensive.
Na tulistahili kunena kaka zetu kuambia kwamba kweli huduma ina gharama kubwa sana,
We have to, if we are going to preach this gospel, friends, we have to go to an extra mile.
ya kwamba iwapo tutahubiri injili lazima tuende hatua nyingine.
We have to do what other people are not doing.
Lazima tufanye kitu ambacho watu wengine hawakifanyi.
And so they have been putting their eyes on us.
Kwa hivyo walikuwa wanatutazama, kila kitu wanataka tupeane.
Everything they want us to provide. Mpaka siku moja nikakasirika, nikasema si mimi ni mweusi kama nyinyi. Sasa iko tofauti wapi? Tofauti yangu na nyinyi ni mipaka tu, ni Busia na Malaba. Na rais wetu na rais wetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
When you come to that realization, because one of the reasons, my pastor,
Unapokuja kutambua, hiyo ndio sababu mchungaji,
one of the reasons why the Great Commission is almost dying
sababu kuu ambayo inafanya mwito mkuu unaaga
is because people are thinking, if I don't do it, there is another person who will do it.
ni kwa sababu watu wanadhani nisipofanya yupo mwingine anafanya,
There are better people in the neighborhood.
kwamba watu wako watu bora pale ujiranini.
But I want you to know something.
Lakini nataka utambue kitu,
We have to take it from the individual level.
twastahili kuichukulia kiubinafsi.
If your neighbor is not responding, you need to respond.
Iwapo jirani yako haitikii ule mwito, unastahili kuitikia.
I am happy of the gospel that pastors preached this morning.
Mimi nafurahia ile injili ambayo mchungaji amehubiri asubuhi ya leo.
He has taught us so passionately.
Ametufunza kwa msukumo wa ndani sana,
And some of us who are writing notes.
na baadhi yetu walikuwa wananakili, lakini sikizeni, wakati umewadia rafiki,
But listen to me. A time has come, my friend, when we have to transfer those notes to our hearts.
ambapo tunastahili kuhamisha ile nakala ulioandika kwa mioyo yetu.
Start acting on what you have been writing.
Anza kufanyia kazi kile umekiandika.
Some of you people, from the time you joined this church, you have written too long, too much.
Baadhi yenu tangu ulipoungana na kanisa hili umeandika nyingi, umeandika nakala nyingi sana, lakini hujawahi itikia chochote.
You have written too much, but never responding to anything. Mpaka noti zenu zingine mnaakishia moto. One day I became a little bit uncomfortable.
Siku moja nikawa sina amani kidogo.
I have been attending the leaders conference in Mombasa for almost every year.
Nilikuwa nimekuwa nahudhuria kongamano la viongozi kule Mombasa karibu kila mwaka.
What explosion.
Mlipuko wa neno.
And ministers come, they ignite us.
Wahudumu wanakuja, wanatutibua, wanatupa kila rasilimali yote ya kiroho.
They give us all the spiritual resources. Are you listening to me? We write down, we buy the CDs and all those materials.
Wanisikiza kweli? Tunanunua kanda na kila kitu ambacho kiko pale,
And we do nothing about it.
na hakuna tunachokifanya.
We wait for another year again, we register and go back.
Tunasubiri mwaka unaofuata tena tujisajili tuende.
One day I became uncomfortable to myself.
Siku moja nikakosa amani, nikamwambia Mungu,
I said, God, when will I put these messages to practice?
ni lini nitaweka ujumbe huu kwenye matendo?
A time has come when you have to make a decision, a quality decision for yourself.
Wakati umewadia ambapo unastahili kufanya maamuzi, maamuzi binafsi tu.
Are you listening to me?
Je, mwanisikiza?
Because now if we say, my neighbor will do it, my friend, that work will not be done.
Maanake tukisema kwamba jirani yangu atafanya, rafiki, hiyo kazi haitatendeka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So what is happening here is that God comes.
Kinachotendeka hapa ni kwamba Mungu huja,
He's locating Moses.
anamtambua, anamtafuta Musa,
He's looking for somebody.
anamtafuta mtu,
But this somebody is not even aware.
lakini huyo mtu hata hajajitambua, hajajua.
He's busy doing his profession.
Yeye anaendelea kufanya kazi yake, anaendelea kufanya kazi yake ya kawaida,
He's busy doing his work. When God is trying to locate him,
wakati Mungu anajaribu kumtafuta.
praise the name of the Lord.
Amen.
And one day something happened.
Na siku moja kitu kikatokea.
When this young man by the name of Moses was taking care of the flock,
Siku moja ambapo kijana huyu Musa alikuwa analinda wale kondoo,
something spectacular happened.
kitu cha kustajabisha kikatokea, cha kupendeza,
That a forest, a tree was on fire.
ya kwamba kijiti kilikuwa kinateketea.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It was on fire, but it was not getting burned.
Kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei.
Are you listening to me? And so Moses tuned in to see what was happening.
Amen. Kwa hivyo Musa akasonga karibu aone nini kinatokea.
And when he became curious of what was happening,
Alipotaka kujua zaidi kinachotokea,
the Bible says, and God spoke to him
Biblia inasema kwamba na Mungu akanena naye.
and said, Moses, Moses, don't draw nigh.
Akasema, Musa, Musa, usisonge karibu.
The place where you are standing is a holy ground.
Mahali
People that are in Egypt, I have seen what they are going through.
Watu wangu walioko Misri nimekiona wanachokipitia,
I want you to go and deliver them.
nataka ukwende kule wakomboe.
People of JCC, listen to me.
Watu wa JCC nisikizeni,
God has heard the cry of the people of Rwanda.
Mungu amesikia kilio cha watu wa Rwanda,
And God is looking for a woman.
na Mungu anamtafuta mwanamke.
I was a little bit disappointed when I came here last Thursday.
Mimi kwa kweli nilishushika kidogo nilipokuja Juma Alhamisi, kumradhi.
Where were you?
Wewe ulikuwa wapi wewe?
Ask a neighbor, where were you when the preacher was here?
Alhamisi. Uliza jirani, Alhamisi wakati mtumishi alikuwa hapo ulikuwa wapi?
Ask the other one, where were you?
Uliza wewe na huyo mwingine.
Let me tell you, friends, what we are doing, we do it not because we love it,
Acha niwaambie rafiki, tunachokifanya tukifanya kwa sababu tunakipenda,
but we do it because we are commanded.
ila tunakifanya kwa sababu tumeamrishwa.
Are you listening to me? There is somebody, if we don't respond to this calling,
Mwanisikiza kweli? Yupo mtu usipoitikia wito huu,
if we are not going to respond, there are people in Rwanda who will die in their sins.
na kwamba tusipoitikia wito huu ina maana kwamba kuna watu pale Rwanda watakufa katika dhambi.
There are people who are molested by demons.
Kuna watu ambao wanafanya mapenzi na mapepo,
No, they are molested. Wanasumbuliwa na mapepo tu. Praise the name of the Lord. They don't have the freedom.
hawana uhuru.
If we don't go, my friend, my people in JCC will not arise.
Usipokwenda rafiki, watu wa JCC wapo hawatainuka.
And let me provoke you this morning.
Na wacha nikuchochea asubuhi hii, iwapo hautainuka,
If you are not going to arise, God will raise up another ministry somewhere.
Mungu atainua huduma nyingine mahali, watu wengine mahali,
Another people somewhere who will do what is rightfully yours.
wale ambao watafanya kilicho chako.
And so my preaching this morning is not about giving you some head knowledge.
Ninapohubiri asubuhi hii nakupa tu maarifa,
It's about igniting your spirit, putting you on fire,
ni kuchochea tu nafsi yako, kuitia kwenye moto, yaani kuchochea nafsi yako, roho yako, ya kwamba umekuwa unaketi tu.
provoking your spirit that you have been sitting around too long. Umekaa ya kutosha bwana. Umekula ya kutosha bila kufunga. Umekunywa ya kutosha mama. There's a lady in this church that I really love.
Yupo binti mmoja kwenye kanisa ambaye alimpenda sana,
Na sitamsema kwa maana asija nikakiri vita kwake tu jamani. Praise the name of the Lord. She has always been there.
kila mara amekuwepo,
When we arrived, she has been there.
tukiwepo yupo.
May the grace that operates over my life descend on you.
Wacha neema inayofanya kazi maishani mwangu itue juu yako katika jina la Yesu, ya kwamba uendelee kufanya hii kazi.
In the name of Jesus. That you continue doing this work. Praise the name of the Lord. So what is happening here?
Amen. Sasa nini kinatokea hapa?
When God came to Moses,
Wakati Mungu alimjia Musa,
and when Moses saw what was happening, God spoke to him.
na wakati Mungu alinena na Musa,
But Musa was not a perfect man.
Musa hakuwa mtu ambaye amekamilika.
Are you listening to me?
Wanisikiza kweli?
God is not calling perfect vessels.
Mungu haiti vyombo ama viumbe ambao wamekamilika.
Because there are people who are saying, I'll wait until I'm perfect. God
Maanake kuna watu wanasema na ngoja nikamilike ili niwe sawa.
is not waiting for perfect vessels.
Mungu hangoji kwamba nimekamilika.
If you are waiting, my friend, to become perfect before you do this work,
Iwapo unasubiri kukamilika ndipo ufanye kazi hii, kwa kweli utangoja milele.
probably you will wait forever. Are you listening to me?
Unanisikiza kweli?
God is not looking for people who are perfect.
Mungu hatafuti watu ambao wako wakamilifu.
But God is looking for the imperfect vessels
Mungu anatafuta wale ambao hawajakamilika
that He may manifest His grace in their lives.
ili adhihirishe neema yake katika maisha yao.
Are you listening to me? So if you are saying, I'm a sister, but I don't know how to do it, my friend, you are even better than Moses. Because Moses was a stammerer.
Iwapo unasema kufanya, wewe unashinda Musa kwa sababu alikuwa kigugumizi.
Somebody say stammerer.
Sema kigugumizi.
How many of you are stammerers here?
Wangapi hapa ni kigugumizi?
Somebody say stammerer.
Yupo kweli?
Moses was a stammerer.
Musa alikuwa kigugumizi.
Is there anybody here who is a stammerer?
Kuna kigugumizi kweli?
And by the way, do you know how a stammerer speaks?
Na kwa kweli mnajua vile kigugumizi husema?
Huh? Have you ever met a stammerer?
Mmewahi kutana na kigugumizi?
Moses was a stammerer.
Musa alikuwa kigugumizi.
And I believe there were better people than Moses.
Na naamini kwamba kulikuwepo watu walio bora sana kumliko,
Men and women who were not stammerers.
wanawake na wanaume ambao hawakuwa vigugumizi, lakini Mungu hakuenda kwa wale.
But God never went to them. He came to Moses and said, Moses, I have heard the
Alimjia Musa akamwambia Musa,
Here in verse chapter 4, verse number 10, Moses complains.
Na Kutoka 4:10
And Moses is saying, God, I can't go.
Musa anaanza kulalama, anasema Mungu, mimi siwezi kwenda.
And you see, he was not speaking the way I'm speaking.
Na unajua hapo anasema vile mimi nasema.
This man was a stammerer.
Huyu jamaa alikuwa kigugumizi.
God.
Mungu.
God, maybe in your neighborhood.
Labda uende kwa jirani.
But God was not giving up on this man.
Lakini Mungu hakuchoka naye.
Your imperfection is nothing.
Hakuna kukamilika hakustahili.
It is God who perfects us, brethren.
Ni Mungu ndiye anatukamilisha wapendwa.
Are you listening to me?
Unanisikiza kweli?
Your weakness is nothing. Just be willing.
Udhaifu wako si chochote, wewe kuwa tayari tu.
And this is why I love the gospel.
Hapo ndipo maana tunapenda Injili.
Because my friend, if God was going for vessels that are perfect, some of us could not be here.
Maana iwapo Mungu alikuwa anatafuta vilivyokamilika, vyombo vingine kama sisi hatungekuwepo.
I am telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Kama ni kura ingepigwa, some of us could not have a chance to preach.
Hatungekuwa na hata kibali cha kuomba, kukuhubiri kumradhi.
And so Moses is there complaining.
Mungu, Musa akaanza kulalamika.
Said, mimi ndugu tulienda naye jana nje tukafanya kazi nzuri sana. Abarikiwe sana. Pige makofi. Listen to me.
Nisikizeni.
I don't know why God insisted. Because there were better people. Aaron was there and he was better than Moses.
Sijui kwa nini Mungu alisisitiza. Watu wengine bora walikuwepo kama Haruni, lakini Mungu akawa amemchagua Musa.
There were better people there.
Kulikuwepo na watu walio bora zaidi.
And even in our generation, there are better people than us.
Hata katika kizazi chetu wapo watu walio bora kutuliko, lakini hawawezi fanya kile tunakifanya.
But why are they not doing what we are doing? Are you listening to me? God is looking for vessels, whether imperfect or what, because it is Him that perfects us.
Wanisikiza? Mungu anatafuta vyombo vyo vimekamilika au la, manake yeye ndio anavikamilisha vyombo.
Are you listening to me, my people?
Wanisikiza watu wangu?
JCC, this is our time to arise.
Yesu, ni wakati wetu wa kuinuka.
We are a church that is known for taking the gospel to the nations. Look at our logo.
Sisi ni kanisa ambalo linapeleka injili kwa mataifa. Tizama logo ya kanisa letu.
Taking the nations to the nations of, taking the gospel to the nations of the world.
Tunatembea kwa mataifa kwa mataifa, tukipeleka injili kwa mataifa ya ulimwengu.
Are you listening to me?
Wanisikiza?
That is what JCC stands for.
Hivyo ndivyo JCC inavyosimama, yani maana yake.
Every member of this ministry, and I am not advocating for JCC, but I'm telling the truth. That is a good vision.
Mimi sipigi kura ama sifanyi siasa JCC, lakini huo ndio ukweli.
Somebody shout amen.
Sema amina.
And so Moses is complaining.
Musa analalama, Mungu mimi ni kigugumizi.
God, I'm a stammerer. I can imagine this man was on knees. And he's praying.
Naweza namuona akiwa pale kwenye magoti akimlalamikia Mungu, anasema Mungu.
But God is not saying, my people
Lakini Mungu anasema kwamba watu wangu wanahitaji mkombozi.
need a deliverer. God is looking for a deliverer.
Mungu anatafuta mkombozi.
God is looking for somebody.
Mungu anatafuta mtu.
I wish you could say, here I am, God, send me.
Natumai ungesema niko hapa, Mungu nitume.
God is looking for people in Luanda.
Mungu anatafuta watu hapa Luanda.
I am convinced. In my heart, I'm convinced.
Katika moyo wangu nina huo uhakika.
Everywhere we go.
Popote tunakwenda.
And I am not saying this to praise myself.
Na sisemi hivi kwa kujisifia.
We teach people.
Tunawafunza watu
And we are trying to confine ourselves in the topic of the Great Commission, because we have other good topics to preach.
na tunajikita sana kwenye zile mada ambazo zinahusu mwito mkuu, kwa sababu tuna mada nyingine tunaweza funza.
And when after teaching everywhere we go,
Na katika mafunzo yetu popote tunapokwenda,
on Saturdays, every Saturday, within the week of our mission, in the week of our mission, every Saturday,
kila Jumamosi huwa tuna katika wiki yetu ya huduma, kila Jumamosi
we must go out and preach the gospel one to one.
ni lazima tuende nje tuhubiri injili mtu kwa mtu.
We have made it to be like our religion.
Tumeifanya iwe kama ni dini yetu
Dini yetu. Yes, going out every Saturday.
Kutoka kwenda kuhubiri Injili kila Jumamosi.
That is why when we came here, I had to ask permission from your pastor to allow us.
Ndio maana tulipokuja hapa nilimuuliza mchungaji ruhusa,
And we don't train people to send them out.
na huwa hatuwafunzi watu kisha tuwatume.
No, we send them out together with ourselves.
Sisi tunawatuma nje, tunakwenda nao, tunaongoza.
We lead the way. We do that just to inspire discipleship.
Tunafanya hivyo ili tuchochee wanafunzi.
Praise the name of the Lord. The reason why we do that is just to inspire that someone else has to pick it again from us.
Amen. Sababu kwa nini tunafanya hivyo ni kuchochea tu kwamba mtu mwingine pia achukulie pale toka kwetu.
Because I had the right even yesterday to sit around and say, go out, I will wait for the report.
Nilikuwa na uhuru wa kuketi chini na kusema nendeni mkahubiri, mimi nisubiri popote tunapokwenda.
Everywhere we go, with all the men of God that we are preaching together with,
Na wale watumishi wa Mungu wote ambao tunahubiri nao tunaenda kuhubiri.
we go out. In the next weeks, we are having Bishop from Uganda joining me in Kimilili.
Kule Kimilili niko na askofu kutoka Uganda ambao wanaungana nasi, wataungana nasi, wanajua vizuri sana.
They will join us. They know very well. On Saturday, we must go out.
Jumamosi lazima tutoke nje.
Are you listening to me?
Wanisikiza?
We must go out because we believe we have something to offer.
Lazima tuende kwa sababu tunaamini kwamba tuna kitu cha kupeana.
We believe we have the power.
Tunaamini kwamba tuna nguvu.
Praise the Lord. Because God is not sending us out freely.
Amen. Kwa sababu Mungu hatutumi kule nje bure tu.
We are not going out empty. We have the power, the fire is within us.
Hatuendi nje tukiwa watupu, ila tuna nguvu na tuna moto.
And that is why when we go, we are ready for the healings.
Na
We expect God to heal.
ndio maana tukienda nje tuko tayari kwa ajili ya uponyaji.
We expect that God is going to deliver.
Tunatarajia kwamba Mungu anakwenda kukomboa,
That God is going to do the impossible.
ya kwamba Mungu anakwenda kufanya visivyowezekana.
Are you listening to me, child of God?
Mwanisikiza kweli, mtoto wa Mungu?
You will never see the move of God in your life
Hutowahi ona muondoko wa Mungu ama mtembeo wa Mungu maishani mwako, alimradi wewe umeketi tu.
as long as you are sitting around. I am just about to make a very important statement.
Karibu tu nifanye utangazo wa muhimu sana.
Listen to me.
Nisikize.
God moves with the moving.
Mungu husonga na wanaosonga.
Let me say it again, you miss it.
Acha niseme tena, labda umeikosa.
God moves with the people who are moving.
Mungu husonga na wanaosonga, ama hutembea na wanaotembea.
Miracles, signs, and wonders does not happen to people who are sitting around. Let me tell you.
Miujiza, ishara na maajabu havitendeki kwa wale wameketi.
When you want to see the power of God manifest in your life, take a step and go.
Iwapo unataka kuona nguvu za Mungu zikifanya kazi, zikidhihirika maishani mwako, chukua hatua, nenda.
If you don't go, my friend, that power will remain potential within you.
Ukiamua kwenda na uanze kufanya, zile nguvu zitasalia na wewe.
I said, if you don't go,
Usipofanya kile ambacho umeitwa kufanya, zile nguvu zitabaki tu ndani mwako.
it will remain. Potential, power of God, power that is not utilized.
Ile uweza, nguvu.
Every one of us has potential power within us.
Kila mmoja wetu ana uwezo ndani mwetu,
But a time has come when we have to take it, to make it being usable.
lakini wakati umewadia ambapo tunastahili kuitia katika matendo itumike.
Am I talking to somebody?
Je, nasema na mtu?
Time for sitting around in church just doing nothing is over.
Wakati wa kuketi kanisani na ufanye chochote umepita sasa.
And Moses complained.
Na Musa akalalama, akatoa sababu kwa nini hafai kwenda.
He gave reasons why he cannot go. And God said, Moses, you have just to go.
Mungu akasema, Musa, ni lazima tu utaenda.
Even though you are somebody, you have to go.
Hata kama wewe ni kigugumizi utaenda tu.
Sometimes, my friend, if God is after you, your excuses are nothing.
Rafiki yangu, kama Mungu anakutafuta hivi, sababu havina maana.
Moses wanted to dodge God.
Musa alitaka kumhepa Mungu.
Jonah wanted to dodge God.
Yona alitaka kumhepa Mungu.
But God was after them.
Lakini Mungu aliwafuatilia.
Even some of you people, you have dodged him enough.
Hata baadhi yenu hapa umemhepa Mungu, imetosha.
And he is not over with you.
Na hajamaliza na wewe.
Are you listening to me?
Je, mwanisikiza?
You better surrender and become a vessel for God's power.
Ni vema tu ukijisalimisha na utumike kama chombo cha Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
And finally Moses gave in.
Na hatimaye Musa akakubali na Mungu akamtuma.
And God sent him. But he had to ask God a question.
Lakini aliuliza maswali mengi sana.
God, is true that I'm going, you are sending me.
Mungu, ni kweli unanituma na ninaenda?
But God, if they say, who has sent you, what does I say? Come on, interpret, my sister.
Na Mungu akiniuliza ni nani amekutuma?
No, I didn't laugh. Why are you interpreting? I didn't laugh. And that's how Moses was speaking.
Wakati Musa alikuwa akisema hivyo,
And God told him, When you appear before Pharaoh, you say, the I am has sent me.
Ya kwamba utakapoonekana mbele ya Farao sema kwamba mimi ndimi amenituma.
But God, Moses continued complaining like some of you people.
Musa akaendelea kulalama namna vile wengine mnafanya.
But God, you know Pharaoh.
Lakini Mungu unamjua Farao.
Pharaoh is not a simple person.
Farao si mtu rahisi.
And God said, what do you have in your hand?
Mungu akamuuliza una nini mkononi?
Because God is not sending us out empty-handed. There is power.
Lakini kwa kweli Mungu hatutumi mkono mtupu, zipo nguvu.
That is why I love the gospel.
Na ndio maana napenda Injili.
The gospel of the kingdom is not just in mere words,
Injili ya ufalme haipo tu kwenye maneno pekee,
but in the manifestation of the power of the Holy Ghost.
lakini katika udhihirisho wa nguvu.
And God says, what do you have in your heart?
Na Mungu akasema umeshika nini mkononi?
And Moses had a stick.
Na Musa alikuwa na kijiti.
You know, this man was a shepherd.
Wajua huyu alikuwa mchunga kondoo,
And so he had a shepherd stick.
na alikuwa na kile kijiti ama fimbo ya mchungaji wa kondoo.
And God says, what do you have in your heart?
Mungu akamuuliza una nini mkononi?
Moses says,
Musa akasema
stick.
kijiti.
Imagine a person who is speaking like that when God is following him.
Hebu ona mtu anayezungumza hivyo na Mungu anamfuata, anamuita.
There is something in your life people may not see it.
Kipo kitu maishani mwako huenda watu hawaoni,
You may not have noticed there is power in your life.
hata labda huenda hujui zipo nguvu maishani mwako, ili hali Mungu anaziona.
Yet God sees it. Are you listening to me?
Wanisikiza?
Every one of us is usable.
Kila mmoja wetu aweza tumika.
Woo! Woo! And God says, what do you have?
Na Mungu anasema una nini?
And Moses says,
Musa anasema si.
you see, when they speak sometimes, they swallow words. This is
Wakati mwingine wakizungumza wale vigugumizi wanameza maneno, anasema kiki.
I love that. And God is not giving up.
Na Mungu hakuchoka, hakukata tamaa.
He's not letting Moses go.
Hamwachilii Musa.
And God will not let you go.
Na Mungu hatakuachilia,
Because Luanda is waiting for us.
kwa sababu Luanda inatusubiri.
Let me tell you,
Acha nikwambie,
I have been brought up under a pastor that
mimi nimelelewa chini ya mchungaji
he was so tough when it comes to matters Great Commission.
ambaye alikuwa kumaanisha sana, yani hana mchezo ikija kwa masuala ya kutumwa nje.
You see, I just given my life to Jesus.
Mimi nimepeana tu maisha yangu kwa Yesu.
In all the years of my life, I've been a member of the Salvation Army.
Kwa maisha yangu yote nilikuwa mshirika wa Salvation Army ama jeshi la wokovu.
And you see, in Salvation Army, we are not so careful about the Great Commission. Okay, we do sometimes, we go to the marketplace and we make it, we sing there. It was supposed to be that way, very powerful that way. But it later became so religious. You know.
Katika jeshi la wokovu tungeenda nje tu katika masoko kule tufanye kitu kama hicho, lakini ikakuja ikawa ya udini sana.
And so, when I came my life to Jesus,
Nilipopeana maisha yangu kwa Yesu,
it so happened that I got saved in JCC.
ikatokea kwamba mimi niliokoka nikiwa JCC.
Those days when I was in Mombasa, under your Bishop Lai.
Nilipokuwa kule Mombasa chini ya Askofu Lai.
Praise the name of the Lord. And when I gave my life to Jesus, one day my pastor spoke words that really pierced through my heart.
Amen. Nilipopeana maisha yangu kwa Yesu, siku moja mchungaji wangu akasema maneno ambayo yaliudunga moyo wangu sana.
Those days, Pastor John, we had 6 services.
Tulikuwa na ibada 6
From 6 in the morning until 6 in the evening.
kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni.
And every service was as sweet as the other.
Na kila ibada ilikuwa tamu kama nyingine.
And every preacher who could stand to preach could preach as powerful as the other.
Na kila mhubiri angesimama kuhubiri angehubiri kwa namna ya juu sana kama yule mwingine.
Oh. You can imagine this young man coming from Western, from Salvation Army.
Waweza sasa tafakari, huyu kijana anatoka magharibi katika kanisa la jeshi la wokovu.
I have gone to a church that all the services are sweet.
Mimi kwangu nimeona ibada zote nzuri.
So I sat in all the services from morning to evening.
Kwa hivyo nilikuwa na keti kwenye ibada zote tangia asubuhi hadi jioni.
I didn't even care about lunch.
Sikujali hata chakula cha mchana.
And I thought I was pleasing my pastor.
Na nilidhani nilikuwa na
He will feel good that I'm in the services all the time.
nilidhani ninamfurahisha mchungaji wangu.
You know what happened? One day, he preached and said, some of you people are bench warmers, because those days we had benches, not plastic seats.
Akahubiri siku moja akasema baadhi yenu mnapasha joto tu hizo benches.
You sit in the services from morning to evening and you are doing nothing.
Mnaketi kwenye ibada tangia asubuhi hadi jioni, lakini hamna mnachokifanya.
And I realized he was talking about me.
Nikagundua kumbe alikuwa ananisema.
I said, for sure.
Nikasema kwa kweli, acha nikwambie, nilimpenda sana mchungaji wangu na nilimtii hadi leo hii.
And let me tell you, I really loved my pastor. I obeyed him. Even until today. Whatever he says, whether it is true or not true, it is true to me.
Chochote anakisema, kiwe ni cha kweli ama cha uongo, kwangu ni cha kweli.
Whether it is verifiable or not, to me it is true.
Ikiwe hakiaminiki kwangu mimi ni kweli.
Everything that proceeded out of his mouth to me, it was true.
Chochote kile kingetoka kwa kinywa cha mchungaji kije kwangu mimi, kwangu kilikuwa kweli.
And that is how I lived. And so one day he said, some of you people are bench warmers.
Na hivyo ndivyo naishi. Siku moja akasema, baadhi yenu tu mnapasha joto tu hizi benchi,
You sit in the church from morning to evening,
mnaketi kanisani toka asubuhi hadi jioni na hamfanyi chochote kanisani.
and you are doing nothing in the church. Because in that church we had different ministries on Sunday. There are those who go to the hospital, to the street, to the police line, preaching the gospel.
Jumapili watu walikuwa wanafanya huduma mbalimbali. Kuna wale walikuwa wanakwenda hospitalini, kuna wale walikuwa wanakwenda kwenye mitaani kule.
So, Pastor, I thought now, but my pastor, who is always truthful to me, has said, and I must join one
Nasema mchungaji wangu aliye wa kweli sana kwangu amesema na lazima nifanye.
of the ministries.
Lazima nijipate kwenye kikundi kimoja.
That is how obedient I was.
Hapo ndipo nilikuwa mtiifu, kiwango changu cha utiifu hicho.
And so I said, I will be attending the first service
Sema nitakuwa nahudhuria ibada ya asubuhi na labda ya pili, alafu ya tatu
and maybe the second one. Then the third one, I will join the team that goes to the hospital.
nitakutana na kikundi kile ambacho kinakwenda hospitalini.
And I found that decision to be so good.
Na nikaona ule uamuzi ni mzuri sana.
And so I joined one of the team that goes to the hospital every Sunday.
Kwa hivyo nikajiunga na kile kikundi ambacho kinakwenda hospitalini kila Jumapili.
But I didn't know what was awaiting for me.
Lakini sikujua kilichonisubiria.
Because I have never preached to people in the hospital. I have never preached to anybody one-to-one.
Kwa kweli nilikuwa sijawahi hubiria watu hospitalini wala kuhubiria mtu binafsi.
So when I joined the hospital ministry,
Wakati nilijiunga na huduma ya hospitali,
I remember one Sunday I was assigned a certain lady.
Jumapili moja nikapewa dada mmoja.
Because we were being sent out two by two.
Maana yake tulikuwa tunatumwa wawili wawili.
And so I was assigned a certain lady to go together with me.
Kwa hivyo nikatumwa na dada mmoja twende hospitali.
My friend, I didn't know what is going to happen.
Rafiki, sikujua nini kitakuja tokea.
And I almost blamed God
Na kidogo tu ningemlaumu Mungu
and myself for taking that decision.
na hata mimi mwenyewe kwa kufanya yale maamuzi.
So we went to one of the hospitals in Mombasa. Those that have been in Mombasa, there is that Makupa Hospital.
Kwa wale wamekuwa Mombasa, tulikwenda pale Makupa, hospitali ya Makupa.
So Sunday we went to Makupa Hospital.
Jumapili moja hiyo tukakwenda pale Makupa, tukaingia ile hospitali ya Makupa.
And when we entered that hospital, remember, I had never in my life prayed for a person sick to be healed.
Kumbuka maishani mwangu sijawahi muombea yeyote aliye mgonjwa.
And our pastor said, he sent us with a word, with a command.
Na mchungaji wetu alikuwa ametutuma na neno ambalo ni amri, nendeni mkawaponye wagonjwa.
Go out and heal the sick. So we were not going to pray for the sick, we were going to heal the sick.
Kwa hivyo tulikuwa tunakwenda kuwaombea wagonjwa, ila tulikuwa tunakwenda kuwaponya wagonjwa.
Are you listening to me? We were going to heal.
Mwanisikiza kweli?
So we went to that hospital.
Tukakwenda kwenye ile hospitali,
And the first patient that we met, I and that lady, I remember this lady was a Taita lady.
na yule tu mgonjwa wa kwanza tulikutana naye mimi na yule dada.
She was so sick, you could count the bones in her body and the ribs.
Alikuwa dada Mtaita. Yule dada alikuwa mgonjwa sana, ungehesabu mifupa na hata mbavu zake ungezihesabu.
And so I remember when I was standing, just standing beside her bed, the questions were lingering in my mind. Are you sure this one can be healed?
Nakumbuka vizuri nilikuwa kando pale kwa kitanda chake, maswali yakawa yanapita akilini mwangu, kweli una uhakika huyu dada atapona?
Are you sure? Remember, I had never prayed for anybody, and now questions are moving in my spirit. Are you sure, young man, this one, even though your pastor said that go heal, are you sure this one will be healed?
Kumbuka kwamba sijawahi muombea mtu yeyote, lakini nilipokuwa pale maswali yanapita.
And
Mchungaji alikuwa amesema twende tuwaponye, lakini naulizwa, kweli una uhakika?
I also, and really, I said, really, can this one be healed?
Hata mimi nikajiambia, na kweli huyu atapona.
But then I had to encourage myself in the Lord.
Lakini nilistahili kujihimiza ndani ya Bwana.
Because I am brought up, I have a father, I have a disciple.
Kwa sababu nilijua kwamba mtu amenielekeza na mimi ni mwanafunzi.
Somebody has mentored me. I said there is somebody who has sent me here, and this man is my disciple. I will believe again in him.
Nikasema kwamba yupo mtu amenituma hapa na mimi mwanafunzi wake na naamini kwake.
And so I said, even though questions are lingering in my mind, but I know how my pastor prays for the people who are sick.
Nikasema hata maswali yanapopita akilini mwangu, lakini najua vile mchungaji wangu anaombea wagonjwa.
I say, even if I don't have my prayer, I will pray my pastor's prayer.
Nikasema hata kama sina maombi ya kwangu, nitaomba yale ya mchungaji wangu.
And that is the goodness of having a father.
Na huo ndio wema wa kuwa na baba wa kiroho.
Are you listening to me?
Anisikiza.
And I prayed for that lady, not my prayer, but my pastor's prayer.
Na nikamwombea yule dada, si kwa maombi yangu, ni maombi ya mchungaji.
And I remember how he prays for the sick.
Na nikakumbuka vile anaombea wagonjwa.
In the mighty name of Jesus, be healed.
Katika jina kuu la Yesu ponywa.
And so I went to that lady and said, "Lady, we have come to heal you.
Nikakwenda kwa yule dada nikamwambia, dada, tumekuja kuponya.
In the mighty name of Jesus, be healed."
Katika jina kuu la Yesu ponywa.
Remember, that was not my prayer.
Kumbuka hayo si maombi yangu, ni ya mchungaji wangu.
That was my pastor's prayer.
Ni ya mchungaji wangu.
Do you know what happened?
Najua kilichotokea?
The lady fell from the bed.
Yule dada akaanguka toka kwa kitanda.
Walikuwa wamewekewa zile pipes za maji, and she fell from the bed. She went under the bed and she was throwing hands everywhere and kicking and foaming.
Akaanguka chini pale mvunguni mwa kitanda, akaanza kurusha mateke, akatoa povu.
Remember, this is a young man from Salvation Army. We are not used to such things.
Kumbuka huyu ni kijana aliyotoka katika jeshi la wokovu, hawajazoea mambo kama yale.
My friend, that day became so long to me.
Rafiki, ile siku ilikuwa ndefu kwangu.
Because you have found somebody patient on the bed,
Maanake umempata mgonjwa wa mtu kwenye kitanda.
everything in place, and now after your prayer, something has happened wrong.
Kila kitu kilikuwa sawa, lakini baada ya maombi yako kila kitu kimeharibika.
Somebody can amend this in police case.
Yes.
In police case. And you see, Makupa Hospital is not far away from Makupa Police.
Najua hospitali ya Makupa haiko mbali sana na kituo cha polisi cha Makupa.
My brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
I was standing beside that lady.
nilikuwa nimesimama kando ya yule dada.
Remember, she's under the bed.
Kumbuka yuko chini ya kitanda mvunguni.
I was sweating.
Nilikuwa natoka kijasho.
Mombasa is hot.
Mombasa ina joto.
Mombasa normally is hot, but that day Mombasa, it became hotter than usual.
Lakini kwa kweli hiyo siku Mombasa ikakuwa na joto zaidi ya kila siku.
I was sweating badly.
Nikatoa jasho vibaya.
And my niece was fellowshipping.
Na magoti yangu yalikuwa katika ushirika sasa.
I didn't know what to do next.
Sikujua nifanye nini tena.
This is a police case.
Hii ni ya polisi tu.
And I prayed now. Now, this time, I prayed my prayer.
Sasa wakati huu nikaomba maombi ya kwangu.
I said, God, if you deliver me from this mess,
Kasema, Mungu, ukinikomboa toka kwa hili tatizo, sitawahi rudi tena hospitalini.
I will never come back again. That was my prayer now.
Hilo lilikuwa sasa ombi langu.
I said, God, if you help me out of this confusion, I will never try again.
Nikasema tu, Mungu ukinisaidia hapa, unitoe kwenye kuchanganyikiwa huku, sitawahi jaribu tena.
You see, I'm a real man. I was trying at least to stand strong, but my knees, you could see my trousers shaking.
Wajua mimi mtu Mluya na nilikuwa najaribu kujikaza Kiluya, lakini bado magoti yangu yalikuwa yanafanya ushirika, ungeona longi ikitikika.
That day was so bad on me.
Hiyo siku ilikuwa ya ugumu sana kwangu.
And I was asking myself, why did I come?
Na nilikuwa najiuliza kwa nini nilikuja?
God, just hear me today.
Mungu, nisikie tu leo, ukiniokoa na hili tatizo, sitawahi rudi tena.
If you save me from this mess, I will never come back again. And the lady is down there.
Na huyo dada yuko pale mlangoni.
And the nurses and the doctors have come now.
Na sasa wale wauguzi na madaktari wamekuja.
Those brothers in blue and white, they have surrounded me.
Wale makaka ambao wamevaa
They are saying, Yama, what have you done?
wananiuliza umefanya nini wewe?
You see, now you have to tell them with the room. I just pray.
Niliomba tu, nasema kwa huruma.
Sometimes you pray out, don't come in the hospitals. They became so rough on me.
Wanasema wakati mwingine muombe kule nje na msikuje kwenye mahospitali.
And I said, God, are you hearing what they are saying? I will never come back again.
Nikasema Mungu unasikia chenye wanasema, mimi sitawahi rudi hapa.
Help me, God. I don't know whether God heard that prayer.
Mimi sijui kama Mungu alisikia yale maombi.
But let me tell you, I never knew God was doing a miracle.
Lakini acha nikwambie, sikujua kama Mungu alikuwa anafanya muujiza.
The very first time I experienced a miracle of God in my life.
Mara ya kwanza kabisa mimi kuona muujiza wa Mungu.
When that lady was there, I didn't know she was getting delivered.
Huyo dada akiwa pale mvunguni mwa kitanda, mimi sikufahamu kwamba alikuwa anakombolewa.
Then suddenly, in the midst of that confusion, I remembered again how my pastor prays for people who are possessed.
Katikati ya kule kuchanganyikiwa tena nikakumbuka namna vile mchungaji wangu anaombea wale ambao wamepagawa.
He says, by the stripes of Jesus we are healed.
Anasema kwa mapigo ya Yesu tumepona.
And I said, this time I'm not going to pray loudly. I will pray so that these people don't hear me. And I knelt down.
Wakati sasa sitaomba kwa sauti, nitataka kuomba polepole hao watu wasinisikie.
Remember, the lady is still under the bed.
Nikainama.
She's still under the bed.
Yuko mvunguni mwa kitanda.
I knelt down.
Nikachonga magoti.
I said, lady, by the stripes of Jesus you are healed.
Nikamwambia dada, kwa mapigo ya Yesu umepona.
Rise up now.
Inuka.
And I saw her coming out of the bed.
Nikawa namuona anatoka mvunguni mwa kitanda.
My friend, she came out of the bed and she sat back to her bed.
Alitoka mvunguni mwa kitanda na akaketi kwenye kitanda chake sasa.
She stretched forth her hand and said, Mungu asifiwe.
Akaninyoshea mkono akaniambia Mungu asifiwe.
Nikasema huyo Mungu asifiwe kweli.
Nikasema
Kwa sababu hujui mahali nimekuwa mimi. I said, God, huyo Mungu asifiwe. Hi, my friend.
She sat down and she was looking at me. Yani everything was good, was fine, and the doctors now turned their eyes on me.
Madaktari sasa wakanigeukia.
Hey, yes, oh brother, praise the Lord.
Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Where do you fellowship?
Wewe unashiriki wapi ndugu?
I said, I go to JCC.
Nikasema JCC.
They said, we also go to JCC.
Wakasema hata sisi ni watu wa JCC.
They told me they are also members of JCC.
Kaniambia hata wao ni washirika wa JCC.
Nikasema mlikuwa mnanisulubisha hapa. Sasa baada ya muujiza nyinyi pia wa JCC. There are people who will never identify with you
Kuna watu hawatajitambulisha na wewe
until something good, God and divine happens.
hadi kitu kizuri cha kiungu kitokee.
They were greeting me like a man of God, brother, praise God.
Sasa wananiambia kama mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe ndugu.
Ambia wajana mlikuwa mnanisulubisha hapo, mnaniambia Bwana asifiwe. Maombi ambayo nimeomba mimi nisirudi hapa tena. But you see, when that miracle happened, Pastor John, I felt like now the anointing flowing in my bones everywhere, and I felt like I had a voice telling me, lay your hands now on everybody in the hospital.
Baada ya ule muujiza nikahisi sasa kuna mchemuko ndani mwangu, nahisi kwamba niekee kila mtu pale mkono.
But another
Sauti ikaniambia hivyo.
caution came to me. What if everybody falls like this lady?
Sauti nyingine ikaniuliza, na je, iwapo kila mtu ataanguka kama huyu utafanyaje?
What will you do?
Utafanyaje?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wapendwa, mkiona vinaelea vimeundwa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God is looking for somebody.
Mungu anaangalia mtu.
Lazima chombo kiundwe leo.
Amen.
Lazima kipewe mamlaka leo.
Amen.
Lazima kiinuliwe leo.
Amen.
Lazima uoga uondoke leo. Kwa sababu Mungu hawezi akakutuma na akakuaibisha.
Amen. Amen.
Hey. Now let me shorten the story.
Wacha sasa nifupishe ile hadithi.
Finally, when God gave me an opportunity to come out of that hospital,
Hatimaye Mungu akanipa sasa fursa ya kuondoka kwenye ile kule hospitalini.
I remembered my sister whom we were together.
Nikakumbuka nilikuwa na dada fulani pale.
Sijui alienda saa ngapi. I remember, oh, I had a sister.
Nilikumbuka nilikuwa na dada.
But I don't remember when she disappeared.
Sikumbuki alipotea wakati upi.
Aliweka bag yake kipocho kwako. Na alienda mpaka leo. Mpaka leo I have never met that sister. Mpaka leo.
Sijawahi muona hadi leo hii.
I don't know whether she's alive or dead, I don't know.
Sijui kama angali hai ama alikufa, lakini ninachokijua ni kwamba alitoroka.
But what I know is that she ran away. She left me in a very big mess.
Aliniacha katika tatizo kubwa sana.
She left me praying prayers which I don't think whether God answered.
Aliniacha nikiomba maombi ambayo sijui kama Mungu alijibu.
From that time, I said yes to Jesus.
Tangia hiyo siku nilisema ndio kwa Yesu.
I said yes to the work of the Lord.
Nilisema ndio kwa kazi ya Bwana.
I know challenges are there, but God is always with us.
Najua changamoto zipo, lakini Mungu anatuinua.
And that is why Jesus says, I am not leaving you kama yatima. I will be with you always.
Ndio maana Mungu anasema kwamba siwaachi kama yatima, nitakuwa nanyi kila wakati.
So when a challenge comes before you, you need to know God is there with you.
Unafaa kujua kwamba changamoto zikija, Mungu yuko pale nawe.
The working power of God is there.
Nguvu za ajabu za Mungu ziko pale.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And let's go back to our Moses.
Turudi pale kwa Musa wetu.
And God is saying, now Moses, what do you have in your hand?
Na Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi?
Moses says, kakijiti. And God says, throw it down.
Anasema tupa chini.
And Moses says, God, no, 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 no problem.
Na Musa anasema hakuna shida.
And he throws it down. What happens?
Anatupa chini. Nini kinatokea?
And the stick became a snake.
Na basi kile kijiti kikafanyika nyoka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And God tells Moses,
Na Mungu anamwambia Musa,
get hold of that snake by the tail.
shika mkia wa huyo nyoka.
No, God, you're not serious. People don't get snakes by tails.
Mungu,
Snakes are not by the tails. And God insisted, go ahead and take it by the tail.
Mungu anasema wewe endelea, shika mkia wa nyoka huyo.
And Moses got hold of it.
Musa akashika mkia wa nyoka, ikafanyika kijiti tena.
It became a stick again. And God says that is a sign.
Na Mungu akasema hiyo ni ishara.
When you appear before Pharaoh, that will be a sign. You will perform miracles.
Ukionekana mbele ya Farao, hiyo ni ishara. Utatenda miujiza.
Let me tell you, child of God, the preaching of the gospel is not in empty words.
Acha nikwambie mwana wa Mungu, mahubiri ya Injili si kwa maneno matupu.
Signs and wonders must accompany us.
Ishara na maajabu lazima viambatane nasi.
The people who are sick must get healed.
Wale wagonjwa ni lazima wapone.
The possessed people must get delivered.
Waliopagawa ni lazima wawekwe huru.
Because we are not alone.
Maanake hatuko
It's only that you are not going.
Ni kwamba tu wewe huendi.
My friend, when you want to see this power, go, take a step and go.
Rafiki yangu, ukitaka kuona nguvu hizi za Mungu, wewe tafuta tu nafasi uende.
I will leave you with my mobile number, you will give me a testimony.
Najua kwamba utatoa ushuhuda wako.
Because God does it.
Sasa Mungu hutenda.
Are you listening to me? God does it.
Mwanisikiza? Mungu anatenda.
And finally Moses went.
Na hatimaye Musa akaenda.
But because he complained too much, God gave him Aaron to be his assistant.
Lakini kwa sababu alilalama sana, Mungu akampa Haruni awe msaidizi wake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But God is able.
Na kwamba
God is looking for somebody.
Mungu anatafuta mtu.
No wonder you people, you think God found somebody.
Mnadhani kwamba Mungu alishapata mtu?
Then now because of the pastor, you know, God found somebody in Luanda. Now, yeah, live along with us. No, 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 no.
Ya kwamba wakati nyinyi mna mchungaji mnadhani kwamba Mungu alishapata mtu Luanda, sasa nyinyi mnakaa pale tu.
That's how people think. That person must be pastor.
Hivyo ndivyo watu wanafikiri hivyo.
That person must be pastor.
Huyo mtu ni lazima tu awe ni mchungaji mwenye aliitwa kufanya hivyo.
Are you listening to me? But God is looking for a woman.
Mwanisikiza? Lakini Mungu anatafuta mwanamke.
I will pray for that somebody today.
Nitaombea huyo mtu ambaye yuko hapo.
There is somebody in this church.
Mtu hapa kanisani.
Are you listening to me?
Mwanisikiza?
That person is going to offload the burden that is on the man of God.
Huyo mtu ataenda kutua ule mzigo ulioko juu ya mtumishi wa Mungu.
This man of God needs not to talk about some things.
Vitu vingine hakutasemwa.
Some things have to be done by some Moses.
Vitu vingine lazima vifanywe na kina Musa.
Are you listening to me? By some Joshua somewhere.
Mwanisikiza? Na kina Yoshua ambao wako hapa.
I'll be talking about something very powerful in the leaders' meeting in the afternoon. Please, if you are a leader, don't miss.
Inakwenda kuzungumza kitu cha nguvu sana na viongozi.
Nitakuchochea mpaka utabaki umesimama kwa kidole. Kiongozi umesimama kwa kidole. Usikose.
Kiongozi usikose mkutano wa mchana.
Shika kijiti yako baba. Sasa umeelewa kwa nini nilikwambia nilete kijiti. Praise the name of the Lord.
Amen.
Pray, friends, a time has come.
Wapendwa, wakati umewadia.
We must move with the word of God.
Ni lazima tusonge na neno la Mungu.
We must take in what God says we do.
Ni lazima tuchukue kile ambacho Mungu anasema tukitende.
If you want to see the power of God, let's believe God and let's do what He has told us to do.
Ukitaka kuona nguvu za Mungu, ni lazima tumwamini, acha tuamwamini na tutende anachokisema tutende.
You know what happened when Moses went?
Wanajua kilichotokea wakati Musa alikwenda?
God never performed one miracle.
Mungu hakutenda muujiza mmoja.
You know that, isn't it?
Unajua hivyo sivyo?
God performed many miracles that Moses had never seen in his life.
Mungu alitenda miujiza mingi sana ambayo Musa alikuwa hajawahi ona.
Many, many miracles, because there were more than about 10 plagues that appeared before him.
Kulikuwa na mapigo 10 ambayo yalitokea kule.
But God, through Moses,
Lakini Mungu kupitia kwa Musa
was able to perform miraculous signs.
aliweza kutenda ishara za maajabu.
Our God is a God of miracles.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Are you listening to me?
Mwanisikiza?
Let me tell you something.
Tena nikwambie kitu.
My friend, I've gone through things.
Rafiki yangu, nimepitia mengi.
I went with my pastor one day to Arusha.
Nilikuwa na mchungaji wangu siku moja kule Arusha.
By the grace of God, those years when I was working in Mombasa in JCC,
Kwa neema ya Mungu nilipokuwa bado kule JCC nikifanya kazi kule,
I was helping my pastor to organize crusades.
nilikuwa namsaidia mchungaji wangu kuandaa mikutano ya hadhara.
We could go ahead of him, prepare crusade,
Ninamtangulia kule, nafanya maandalizi, kufanya kila kitu kiwe sawa,
put everything in order, that when he comes, he finds everything is in order.
ili afikapo kila kitu kiko shwari.
So one day we went to Arusha,
Siku moja tukakwenda kule Arusha, Tanzania.
Tanzania. We were supposed to organize a crusade on an NMC. That ground was called NMC Unga Grounds in Arusha.
Tulistahili kufanya mkutano ule wa hadhara mahali panaitwa Ungate.
Now, what happens normally is that every time when we go out to organize for a crusade for a pastor,
Kinachotendeka kila mara tukikwenda kwenye mikutano ya hadhara kufanya maandalizi kwa ajili ya mchungaji,
normally we hire the police
mara ya kwanza kabisa sisi tunawaleta mapolisi
to take care of the arsenal, the crusade arsenal that is on the crowd.
au wafanye ulinzi wa kila kitu ambacho tumeweka pale kwenye uwanja.
And so instruments had already arrived to Mombasa, the lorry is there,
Vyombo vilikuwa vimeshawasili pale Mombasa,
and I hired the police as usual.
nikawaleta polisi kama kawaida, tukawalipa
We paid them according to the law of Tanzania.
kulingana na sheria ya Tanzania.
And so they were supposed to come and take care of the crown.
Kwa hivyo walistahili kuja kufanya ulinda usalama pale.
But you know what happened, my friends?
Unajua kilichotokea rafiki?
That first day, everything is there.
Hiyo siku ya kwanza hiyo, kila kitu kiko pale, kamera zipo,
Cameras are there. Sound is there.
vyombo vipo,
The vehicles and the lorry is there.
magari na hata lori lipo.
The policemen never came.
Polisi hawakuja.
And I am the coordinator.
Na mimi ndo msimamizi mkuu,
And my pastor has faith in me.
na mchungaji wangu ana imani ndani yangu, na Tuko katika taifa la ugeni.
And we are in a foreign nation. What do you do?
Unafanya nini?
Arusha town, when you're in Arusha town, there is just an adjacent mountain. There is a mountain that is closer to that city called Meru, Mount Meru.
Ukiwa kwenye mji ule wa Arusha
It's not Meru in Kenya. There's another Meru there.
kuna mlima unaitwa Meru kule Arusha Tanzania, karibu tu na ule mji.
And Arusha is very cold. It's very chilly.
Na Arusha kuna kibaridi kikali sana.
When the policeman never came,
Wakati polisi walikosa kuja, nikamwambia Mungu,
I told God, I will take care of these things myself.
mimi nitavilinda hivi vitu mwenyewe.
I will be here myself.
Mimi mwenyewe nitakuwa hapa.
If the thugs come, let them take away the things together with myself.
Wezi wakija, wacha wabebe vitu pamoja na mimi.
It wasn't an easy experience.
Haikuwa hali rahisi.
I was there the whole night, taking care of everything.
Nilikuwa pale usiku kucha nikishughulikia, nikilinda kila kitu.
It was like I was in a police cell.
Nilikuwa ni kana kwamba niko kwenye seli ya polisi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It wasn't easy.
Haikuwa rahisi.
We were doing this just for our pastor. He comes for 3 days, he preaches, and he goes.
Tulikuwa tunafanya hivyo kwa ajili ya mchungaji wetu.
He doesn't even know what we have gone through.
Akikuja hata hajui tulipitia nini.
He comes, he preaches, and he goes back.
Yeye anakuja anahubiri anarudi.
He doesn't know that some of us slept on the ground.
Hajui kwamba wengine wetu tulilala pale uwanjani.
Let me tell you, friends, God is looking for something, and every one of us has an assignment.
Acha niwaambie marafiki, Mungu anatafuta mtu na kila mmoja wetu ana kazi yake.
Your pastor has a different assignment.
Mchungaji wako ana kazi tofauti.
My assignment is in JCC, I believe, is different.
Kazi yangu katika JCC naamini kwamba ni tofauti.
And everybody must do his assignment.
Na kila mtu lazima afanye kazi yake.
Are you listening to me?
Wanisikiza?
My friend, I cried.
Rafiki yangu nililia
Because it wasn't good, it was very chilly.
kwa sababu haikuwa nzuri, kulikuwa na kibaridi kikali sana.
Are you listening to me?
Wanisikiza?
Because my hotel was there, I was supposed to do everything, then go back to my hotels and the rest. But I didn't go there.
Hoteli yangu ilikuwepo.
I paid for the hotel, which I never slept in.
Nililipia hoteli ambayo sikulala kule, manake nilistahili kulala pale uwanjani.
And that is how we tap the anointing.
Na hivyo ndivyo tunapata mpachiko wa mafuta.
I believe some of us, we are preaching the way we are preaching because we tapped something from somebody somewhere.
Nadhani baadhi yetu tunahubiri namna tunahubiri kwa sababu kuna kitu tulipachikwa mahali.
God is looking for somebody.
Mungu anatafuta mtu.
My friend, you need to answer that call.
Ni rafiki yangu, unastahili kumjibu huyo Mungu.
Somebody praise the name of the Lord.
Mtu msifu Bwana.
You need to answer that call.
Unastahili kuitikia ule wito.
You need to answer that call.
Unastahili kuitikia ule wito
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
We are going to pray together.
Tunaenda kuomba pamoja.
There are things I want to share with us, but I feel if I share again, then I will not be able. The time is really against us. I will not be able to finish.
Kuna mambo ningetaka kushiriki nao lakini muda hautaniruhusu.
I was sharing with the brethren on Thursday here when we were beginning this clinic.
Nitashiriki na watu. Nilishiriki na watu Alhamisi wakati tulikuwa tunaanza mafunzo haya.
When I came from the school of ministry,
Wakati nilitoka kwenye chuo cha huduma, mimi ni matokeo tu ya kanisa.
I am a product of the JC School of Ministry, the very first class. Because I believe in my pastor, he said, he's opening a Bible school. I said, because I believe in you, I'll be the first one.
Kwa sababu nilikuwa namwaminia yule mchungaji, nilikuwa mtu wa kwanza kusoma kwenye shule ya uchungaji.
After graduation, I was sent to Malindi.
Baada ya kuhitimu nikatumwa Malindi.
Remember, I've just gotten saved not many years.
Kumbuka sijaokoka muda mrefu.
Been in the school of ministry for 1 year.
Nimekuwa katika chuo cha huduma mwaka mmoja, nikatumwa pale Malindi
Then I am sent to Malindi, to a people whose culture is very different from mine.
kwa watu ambao utamaduni wao ni tofauti sana na wangu.
And so we started the church under a tree.
Tukaanza kanisa chini ya mti.
One day, I told the brethren we have to go out and preach the gospel.
Siku moja tukaambiwa, wapendwa, ni lazima tuende nje tuhubiri Injili.
We are going to have an open air.
Tunaenda kuwa na mkutano wa hadhara.
This is why I love Jesus.
Hivi ndivyo napenda Yesu.
Sometimes we make mistakes, but he's always there with us.
Wakati mwingine tunafanya makosa lakini yuko pale nasi.
Sometimes people may not forgive us, but Jesus is always there with us.
Wakati mwingine watu huenda wasitusamehe lakini Yesu yuko pale nasi.
And so I announced for the open air.
Kwa hiyo nikatangaza tutakuwa na mkutano wa hadhara.
And brethren were excited, we went.
Na wapendwa wakafurahi na tukaenda.
But the first day, I didn't go myself.
Lakini siku ya kwanza nilifanya mwenyewe.
I said, you can start the meeting, I'll join you the following day.
Nikamwambia kwamba mtaanza, mimi nitaungana na nyinyi siku inayofuata.
But something happened.
Kitu kikatokea.
Where we had staged our open air, actually it was under a mango tree somewhere.
Pale tulikuwa tumeweka jukwaa letu chini ya mwembe fulani tu.
We didn't know that portion of land belonged to a certain sorcerer.
Hatukujua kwamba ile sehemu ya ardhi ilikuwa ya mchawi fulani.
And so when my people stood on that land,
Watu wangu waliposimama kwenye ardhi hiyo, walipoanza kusifu na kuimba
when they started praising and singing, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord.
wakisema haleluya, msifu Mungu.
You know what happened? This man by the name Karama, who is a sorcerer, emerged and came forth.
Huyo mtu anayeitwa Karan alikuja
And he said, he marched to my people and said,
akasema, akaambia watu wangu,
you people of hallelujah,
nyinyi watu wa haleluya, nyinyi
you will run and leave your Bibles here.
mutatoroka mwache Biblia zenu hapa.
And he turned back.
Akageuka na kwenda,
And he went, he vanished into his house.
akapotelea kwa nyumba yake.
Do you think that crusade continued?
Unadhani ule mkutano uliendelea?
My people just became, and even those who were singing, that a different mood just came.
Wale watu wangu wakadhoofika tu, hata wale walikuwa wanaimba wakawa hawaimbi tena.
They didn't. That meeting never happened.
Huo mkutano hiyo siku hakutokea.
They came to me and said, Pastor, we know you are not our, we know Karama.
Wakaja kwangu wakasema, mchungaji, sisi tunajua Karama, huyu ni mchawi tajika hapa.
This is a renowned sorcerer here. Praise the Lord. He's known, we know him.
Amen. Yeye ni mtu ambaye anajulikana, tumjua.
Pastor, let's not do a crusade there.
Mchungaji, tusifanye ule mkutano pale tena.
And I just remember I've come from the school of ministry.
Nikakumbuka tu kwamba nimetoka kwenye chuo cha huduma, tumefunzwa imani na mamlaka.
We have been taught faith and authority. I said no. And the power in the name of Jesus.
Kasema hapana, na nguvu zilizo kwenye jina la Yesu.
I said, who is the sorcerer? Who is Karama? And by that time, I didn't have a phone like the one I'm having right now.
Nikauliza nani Karama? Sikuwa na mwili ambao mnaona huu mkubwa,
I was just a young, slender boy.
nilikuwa tu kijana mwembamba tu.
Praise the Lord.
Amen.
The following day, I went to the crusade.
Siku iliyofuata nikakwenda kwenye mkutano wa hadhara,
We started the meeting.
tukaanza mkutano.
I told the singer, the sister who has been leading us in praise, sister, please lead us in praise. And she said, Pastor, please excuse me, I am not in the mood today.
Nikamwita aliyekuwa anatuongoza kusifu, akaniambia, tafadhali mchungaji, utaniwia radhi, leo siko tayari kusifu.
And I turned to the other one.
Nikamgeukia mwingine,
Said, Pastor, I will sing another day.
akaniambia, mchungaji, leo hapana, nitaimba siku nyingine.
And everybody got complicated.
Kila mtu akawa haeleweki.
I told them I will sing and bring myself.
Nikawaambia mimi nitaimba na kuhubiri mwenyewe.
And so I sang.
Kwa hivyo nikaimba.
By the way, I am a very good singer.
Wajua mimi ni mwimbaji mzuri sana.
I play that keyboard very well.
Hiyo kinanda nakicheza vizuri sana.
I know how to run that sound very well.
Hata hiyo sauti najua namna ya kusawazisha vizuri.
And I sang. And after singing, I got all my Bible and preached.
Nikaimba. Baada ya kuimba nikachukua Biblia yangu nikaanza kuhubiri.
I love preaching in John 14.
Nikahubiri Yohana 4, Yohana 14.
Even before I explained what the scripture means,
Kabla nieleze maandiko yanasema nini,
angrily I jumped on Garama.
kwa hasira nikamrukia Gharama.
And I said, you Garama, yesterday you dared tell my people that they will run away and leave their Bibles here.
Nikasema, Gharama, jana uliweza kuambia watu wangu kwamba watatoroka waache Biblia zao hapa.
But Garama, listen to me.
Lakini Gharama, nisikize leo.
I want to announce to you, it is you who will run away and leave your boma here.
Nataka kutangazia ni wewe utatoroka na uliacha boma lako hapa.
And I stood somewhere. I was asking myself, what have I said?
Nikasimama mahali. Nilikuwa najiuliza, oh, nimesema nini?
Am I sure? Am I sure what I've said?
Kweli na uhakika na kile nimekisema?
Because if he comes,
Kwa kweli akikuja nitafanya nini?
truly I've said it.
Kwa kweli nimesema.
But if he comes, so I was there waiting.
Na akikuja. So nilikuwa pale na ngoja.
I was just a slender boy.
Nilikuwa tu kijana mwembamba.
I said, if he comes, what will I do?
Kasema akikuja nitafanya nini?
So I was there and I was shaking.
Nilikuwa pale, nilikuwa natetemeka.
My hair is like it was becoming long.
Nywele zangu ni kama zinarefuka.
And I was waiting for Garama to come.
Nasubiri Gharama akuje.
Let me tell you, Garama never turned up.
Acha nikwambie, Gharama hakuonekana.
After 5 minutes, Garama was nowhere to be seen.
Baada ya dakika 5 Gharama hakuwa anaonekana.
10 minutes, 30 minutes.
10, 30.
And the more I delayed, the more I became strong again.
Na namna vile aliendelea kukawia ndivyo nilipata nguvu.
The more I felt I am a man of God.
Na namna vile nilijihisi kweli mimi ni mtumishi wa Mungu.
And the more I delayed, the more the crowd increased.
Na zaidi alivyochelewa ndivyo watu walizidi kuja.
Because they were waiting to see what Garama was going to do on me.
Kwa sababu walikuwa wanasubiri kuona Gharama atanifanyia nini.
My friend, Garama never turned up.
Rafiki yangu Gharama hakuonekana.
Until today, I don't know whether he ran away or he remained in his house, I don't know.
Hadi leo hii sijui kama alitoroka ama alisalia kwenye nyumba yake.
But first the crowd became so big.
Lakini sasa kikundi kile makutano wakawa wengi sana.
And I stood up.
I stood up to re-preach my sermon again.
Nikasimama na kurudia nilichokisema.
I preached hard. And people got saved.
Nikahubiri.
Remember, we didn't have sound.
Nilihubiri na watu wakaokoka. Kumbuka kwamba hatukuwa na vyombo.
God is looking for somebody.
Mungu anatafuta mtu.
Listen to me. You can become that somebody.
Nisikizeni. Waweza kuwa huyo mtu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want you to stand up on your two feet right now.
Nataka usimame kwa miguu yako miwili sasa hivi.
You are here.